Utani Baba pokea, Yawe pokea, aibu umefuta, fedhea ulikuta, umenikongote mavumbi Bwana umenikumbuka. Yeah. Ah. Heshima zako nakupa upokee, yelelelelele, wewe ndo Baba. Heshima zako nakupa upokee, yelelelelele, wewe ndo Baba. Walipokosewa na chakula, Bwana ulishusha mana. Hii kama wewe, kama wewe. Kisha siku ile Lazaro amekufa amenuka kaburini, ulimwita kati sauti ya uumbaji wako. Kama wewe nani, kama wewe, ah, kama wewe, oh, kama wewe, ah. Heshima zako nakupa upokee, yelelelelele, wewe ndo Baba. Heshima zako nakupa upokee, yelelelelele, wewe ndo Baba. Nikikumbuka ulikonikuta Babe, moyo wajaa shukurani, watamani kusema asante. Ya kusema ni mengi, la asante natosha. Dhabihu za sifa pokea Baba.
Alright, kama wewe of course bango linasomeka vizuri sana Jonathan Kartagata.
Naam.
Bonge moja la song, yani ni wimbo ambao kwanza midundo yake ni ya moto, message imeshiba, haichoshi. Unajua kuna nyimbo ingine watu kizee tunachoka. Unaona vipi, umeona huyu kaanza hivi afu anabadizaje? Bwana nikupongeze, hongera sana.
Yeah. Amina, nashukuru sana, sifa kwa Mungu.
Kila kitu naamini kabisa ni Mungu ndo anahusika.
Ya, ni Mungu kweli.
Sio uwezo wako.
Kweli. Sio mimi.
Sio kwamba una sauti nzuri.
Hamna.
Eh.
Ni neema ya Mungu tu.
Wow. Na wakati unakuwa ukiwa yani mtoto mdogo ulikuwa unaimba ama ulianza kuimba wakati unajitambua sasa?
Ya, kweli. Mm. Ah, nilikuwa naimba toka mtoto mdogo.
Ah, wow.
Ya, ya.
Safi sana, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Picha yako kwenye ufahamu ilikuwa kwamba siku moja nitakuwa Jonathan Katagata huyu ambaye niko leo hii.
Na bado sijakuwa huyu ambaye namuhitaji.
Eh. Bado.
Bado.
Eh bana eh.
Safari bado. Ila nilikuwa naamini kwamba itatokea siku, naamini Mungu atafanya jina liwe kubwa kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio. Ndio. Mm. Wow.
Yeah.
Safi sana. Na umebahatika wakati unakuwa kwenye safari yako ya mziki kupita kwenye kwaya, bendi, umepita huko kote.
Yeah. Nimepita huko, nimepita kwenye kwaya, nikapita kwenye bendi, ya hadi hapa nilipo.
Mm. Sawa. Pengine kuna kwaya ambazo bado unatumika nazo?
Bado natumika na Outreach, the Outreach.
Mm.
Natumika na ni bendi.
Outreach ni kwaya? Okay. Okay, sawa. Hapa sasa tutaweza kwenda kitaalamu.
Yeah, tayari.
Tofauti ya kwaya na bendi ni nini?
Ah, kwaya
Eh. Eh.
kweli ni changamoto. Ila mi nachojua bendi ni team ya watu ambao wameamua kukaa pamoja kwa ajili ya malengo fulani ya Injili.
Sawa sawa. Eh. Okay. Oh yes. Ehe. Ndio ndio.
Ya, inaweza kuwa bendi inakuwa wanasema sisi tutakuwa tu wanaume wenyewe. Sisi tutakuwa yeah.
Mm.
Kwa hiyo.
Bendi.